Fitness.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata muda mzuri sana wa kujiandaa. Kwa hiyo hatuna sababu, tumejipanga kutokana na Alvin Camique, kutokana na aina yake ya uchezaji. Sitaki kutoa siri ya kambi, ila kwa kifupi tumejipanga vizuri kumkabili Alvin Camique na kusawazisha pale tulipokosea safari iliyopita. Kwa hiyo kesho meza inapinduka, Watanzania wakae mkao wa kula inshallah. Mpinzani fight ya kwanza alikuja na kilo 53 na leo vile vile kwenye weigh in ametoa kilo 53, anaonekana in very good shape, yuko fiti na yupo tayari kwa ajili ya vita. Kwa hiyo na sisi tumejipanga hivyo hivyo, tumejipanga kusawazisha makosa. Kwa hiyo mpinzani yuko fiti, yupo kama alivyokuja kipindi kilichopita. Kwa hiyo sisi tukija tofauti na tutafanya kitu tofauti inshallah siku ya kesho. Kupoteza pambano sio kupoteza maisha, na kupoteza pambano moja sio mwisho wa career ya bondia. Losing or winning a fight is just a result of the game. Kwa hiyo katika pambano la boxing kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kushindwa, kuna draw. Kwa hiyo Ibra kupoteza pambano sio mwisho wa career yake, tusimkatishe tamaa na tuwezi kumkatisha tamaa. Tumekaa naye, tumezungumza naye sana, psychologically amerudi sawa na yupo tayari kumkabili Alvin Camique kwa ajili ya rematch ili asawazishe makosa pale alipokosea safari iliyopita.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.